Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hongera sana Simba kuweza kupangwa na TP Mazembe baada ya kutokea kwenye hatua ya makundi na kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Sasa amepangwa na TP Mazembe ya Kongo, ambako tayari hiyo ndo robo finali official na imefahamika hivyo. Sasa Simba ametoa tamko kuhusiana na baada ya kupangwa kwa makundi hayo, lipi ambalo limezungumzwa baada ya kupangwa kucheza na timu ya TP Mazembe katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika? Uongozi wa Simba umesema utakuja na kauli mbiu mpya baada ya mechi ya Stars, nazungumzia Taifa Stars na Uganda kupita, ambako baada ya kuweza kutumia Yes We Can ikapita, tukatumia Do au Die kama Tanzania na Simba Sports Club ikapita na ikasababisha matokeo makubwa. Silaha yetu kubwa ni kutokujali anayekuja na hatua ama hatuna uoga, hata kama tunajua wao wana rekodi nzuri kutuzidi sisi. Baada ya kipute cha Stars na Uganda Jumapili, nitakuja na slogan ya mechi hii na hawa wa Kongo. Sasa tukija katika tui la Kiganda AFCON ni zamu yetu 2019. Hili analiandika Haji Sunday Manara kunako ukurasa wake wa Instagram ambao ametumia vizuri kuweza kuwasilisha hili. Kwa hiyo amekuwa ni mtoa slogan mbalimbali kama ofisa habari wa Simba, ikiwa zingine zote zimefanikiwa ikiwemo Yes We Can pamoja na Do or Die. Sasa atakuja na ipi? Unaweza ukaguess ama ukaacha maoni yako kuhusiana na hilo. Nafikiri Haji Sunday Manara pamoja na uongozi wa Simba watakuja na kauli mbiu gani kuelekea katika hatua ya robo finali dhidi ya TP Motema Mazembe Englebert kule Congo DR Congo, ambako hii itakuwa ni katika hatua ya robo finali ambayo itaanziwa nyumbani Tanzania, jijini Dar es Salaam kwa Mkapa. Na yote kwa yote, baadhi ya watu wameanza kuzungumza kwamba Simba kuanzia nyumbani inawezekana ikawa ni silaha mojawapo ya kumuondoa katika hatua ya robo finali. Je, unafikiri kauli hizi ni sawa? Anazungumza baadhi ya wadau mtaani, lakini hatua ya kuanzia nyumbani hii inasababishwa na kile cha kumaliza katika kundi kunako nafasi ya pili. Baada ya hapo kwamba walimaliza katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 9. Hiyo ndio sababu ya kupangwa kuanzia nyumbani kwao, nazungumzia Tanzania. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa zote mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni sehemu sahihi tu baada ya kuweza kusubscribe kupata taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Na kujalia taarifa hizi, mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane hivyo tuweze kupeana taarifa zingine mbalimbali zilizojiri, ikiwemo ni pamoja na exclusive interviews ambazo ni mbalimbali, lakini exclusive pia breaking news na taarifa nyingine mbalimbali za kiuchumi, biashara, michezo, yote tunajuzana sehemu moja tu, Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, hiyo itakuwa ni silaha sahihi kwa ajili ya kupata taarifa zote mbalimbali. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele kujipatia taarifa zingine zote mbalimbali. Wakati mwema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.